Wakazi wa kaunti Tana River wanakitaka chama cha UDA kuhakikisha kinawatambua wanachama wao mashinani ili kuwapa motisha wa vijana na kina mama wa uongozi. Wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti hiyo Osman Galole, wanasema hamasa iliyofanyika katika mji wa Hola na kipekee, wakisema vyama vingine vinafaa kuiga mfano. Kulingana nao, mbali na kuongeza idadi ya wanachama, kujuzwa kuhusu mambo na uchaguzi pia kunawapa mwanga wanachama na wasio wanachama kujua kinachoendelea ndani ya chama hicho tawala.
Chama cha UDA imefanya jambo ambalo vyama vingine vyote mpaka sasa hawajaweza kufanya. Na wakati tulikuwa kongamano huko la NDC huko Bomas, party leader wetu alikuwa very clear ya kwamba wale wako ofisini wote walikuwa on interim basis, so lazima watu waende mapema kwa uchaguzi. Na sasa tunashukuru wale secretariat ambao wametoka kwa ofisi ya SG huko Nairobi kuja kutuhamasisha. Kuhamasisha sio wananchi peke yake, sio members wa UDA peke yake, pia leaders ambao walikuwa bado hawakuwa wanafahamu hii exercise itaenda namna gani. So tumetoka hapo tukiwa tumefahamu uchaguzi utafanywa vipi kuanzia huko polling centers mpaka to the county level, alafu hawa delegates vile wataenda kuchaguana huko national. So ni kitu ambao imewekwa wazi na yoyote, hata yule hasala wa huko nyumbani anaweza kuwania kiti ambacho anakitarajia ama anataka kuwania. So kwa hayo, kitu wa kwanza ni kuonyesha kwamba hii chama kiko wazi, imekuja kuweka kila kitu wazi.
Tunashukuru tena, tunashukuru na tunaweza kutoa shukurani kwamba hawa viongozi wetu ambao ni UDA, tumeshukuru kwa kutufuatilia sisi, kutuhamasisha jinsi ya upigaji kura kutokea mashinani, kutokea grassroots.
Kwa upande wake, meneja katika ofisi ya katibu mkuu wa chama cha UDA Patience Kiti amesema kaunti Tana River inatarajiwa kuteua wanachama 60 wa UDA ili kuwa wajumbe wa chama hicho. Kiti amesema hamasa hiyo itahakikisha wanachama wametayarishwa vya kutosha kuhusu uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Desemba mwaka huu.
Zoezi hili tu ni kutafuta viongozi ama kuwapatia wananchi nafasi wakaweze kuwa viongozi wa mashinani katika chama cha UDA. Tunataka kuwahamasisha hawa viongozi wetu ili wakaweze kuregister. Wamekuwa na misinformation, ndio maana tumekuja sisi wenyewe kama watu wa chama ili tukaweze kuwapatia mwelekeo halisi na hali halisi ya kuhusu kura ambazo zitapigwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu. Kura hizi zitapigwa katika sehemu mbalimbali, ziko na levels mbalimbali. Kuna level ya polling center, alafu wadi, alafu eneo bunge, alafu kaunti. Kwa hivyo tutaanzia katika polling center. Hiyo ndio kura sasa sahihi ambayo itaenda kupigwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu. Na kura hii itakuwa inateua watu 20 kwa ile polling center, ambao hawa watu 20 katika vituo mbalimbali watakusanyika katika wadi hiyo wa form ward congress. Wale wa ward congress wakishapiga kura watu 20 20 pia watakusanyika. Kwa mfano, acha nipeane mfano ambao ni mfano hai, mfano wa Tana River. Tana River tunazo constituency tatu. Kwa hivyo kwa kila constituency tuta expect wale ambao watatoka katika wadi ambazo ni wadi 15 katika kaunti ya Tana River wataenda kupiga kura katika constituency hizi na watapigia kura watu 20 20, ambao hawa watu 20 wataenda kuform county congress na watapiga kura kwa wale ambao watakuwa wananua viti mbalimbali vya county.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.